Jeshi la polisi limefanikiwa kupata miili mingine ya watu baada ya kufanya uchunguzi wa kina kwa kushirikiana na mtuhumiwa wa matukio hayo ya mauaji Nkamba Kasubi ambaye ni mganga wa kienyeji. Miili hiyo ya watu 10 iliyopatikana mkoani Singida ni mitatu na mkoani Dodoma ni saba na wengine wakizikwa kwa kukalishwa kwenye shimo ikidaiwa ni kutokana na imani za kishirikina. Jeshi la polisi limetoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za kweli na sahihi na kuendelea kukemea kuanzia ngazi ya familia ili kuzuia na kukomesha vitendo hivi vinavyoendelea kutokea ndani ya jamii kwa siri kubwa.
Miili ya watu hawa wote 10 iliyopatikana mkoani Singida, kwa maana Singida miili mitatu na Dodoma 7, hawa wote isipokuwa aliyetupa kwenye pori la Songwa Songwa, kwani walibadili mbinu, 9 walizikwa kwa kukalishwa kwenye shimo kwa namna walivyosukumwa na imani zao za kishirikina. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za kweli na sahihi na kuendelea kukemeana kuanzia ngazi ya familia ili kuzuia na kukomesha vitendo hivi vinavyoendelea kutokea ndani ya jamii kwa siri kubwa. Kila mmoja wetu tuelimishane kwa dhati, kwa kila mmoja kwa nafasi yake katika jamii, ubaya na madhara ya kuendekeza imani za kishirikina, tamaa za mali bila kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, sheria za nchi na miiko katika jamii, kudhulumiana, kulipiza kisasi na wivu wa mapenzi. Uchunguzi bado unaendelea, na kama kuna ambaye atabainika zaidi, umma utafahamishwa.